إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema min alamati la ghaflati, miongoni mwa alama za kughafilika. Hii ndiyo hutuba ambayo tumeweza kuianza katika Ijumaa mbili ambazo zilizotutangulia, na sikuweza kuikamilisha, nikatoa ahadi insha Allahu taala Ijumaa inayofuata tutaendelea na hutuba yetu insha Allahu taala. Wa min alamati lghaflati, na miongoni mwa alama za kughafilika, ihtiqaru lwalidaini, ni kuwadharau wazazi wawili, ni kuto kuwaheshimu wazazi wawili, ni kuto kuwapa thamani wazazi wawili. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, inna haqa alwalidaini adhimun, hakika haki ya wazazi wawili ni kubwa. Wa inna min haqihima, na hakika miongoni mwa haki zao wazazi wawili, almahabbata wataqdira, wazazi wawili wanastahiki upendo wa kweli. Wazazi wawili wanastahiki kuipata thamani kutoka kwa watoto wao. Wataata watawqira, na wazazi wawili wanastahiki kusikilizwa na kufuatwa katika yale ambayo kwamba ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Na wazazi wawili wanahitaji kutunzwa na wanahitaji utulivu kutoka kwa watoto wao. Wataaduba amamahuma, na kuwa na heshima na adabu mbele ya wazazi wawili.
Wa sidqa alhadithi ma'ahuma, na kuwa ni wa kweli pindi tunapozungumza na wazazi wawili kama wale. Watunfiqu alayhima mastata'ta, na uweze kuwahudumia wazazi wawili kadri ya uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia ndani yake. Uweze kuwatunza, uweze kuwalisha, uweze kuwapa mavazi, uweze kuwapa makazi yaliyokuwa bora kwa kadri ya kiasi ambacho Allah jalla fi ula alichokujalia katika ulimwengu huu. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako vyote hivyo ni vya baba yako. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza wakati mmoja alipokuja kijana kumshtaki baba yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba baba yake anachukua katika mali yake kitu bila ruhusa yake yule mzazi wake. Baba akijisikia kuchukua kitu fulani, anakichukua kile kitu bila ruhusa ya mtoto wake. Yule mtoto akaona anachonifanyia mzazi sio sawa, akaamua kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumshtaki baba yake kama yule. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta wa maluka li abik, wewe na ile mali ambayo upo nayo nyumbani, wewe na ile mali ambayo ulioitafuta kwa jasho lako katika maisha yako, vyote hivyo ni vya baba yako. Kwa sababu gani? Kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mzazi wako kwenda kukuzaa wewe, akaweza kukusomesha, akaweza kukuhangaikia, akaweza kuteseka, ukapata elimu iliyokuwa bora, ikawa ni sababu ya kukipata kile unachokimiliki leo, basi usingekuwa na hii mali. Sababu yote hayo ni mzazi wako ndiyo umeipata mali kama hii. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 2900, kwa nambari 2292. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 1486. Idfa' anhuma al-adha, walinde wazazi wako kutokamana na kila ambalo kwamba linawaudhi. Jaribu kuwadifendi wazazi wako kutokamana na kila jambo ambalo utaona ili jambo linakwenda kumuudhi mzazi wangu. Fakad kana yadfa'ani anka al-adha, kwani hakika wazazi wawili walikuwa wanakulinda, walikuwa wanakutunza tangu kipindi cha udogo wako, usiweze kupata jambo lolote ambalo la kukuudhi wewe mtoto wao. Wewe kuangalia wakati ule mumelala vyema, usiku mzazi anashtuka anakuangalia wewe mtoto wake, joto liko juu, moto uko juu, mzazi anahangaika, mtoto wangu hayuko salama, mtoto wangu ana homa. Wakati huo wewe umelala, lakini mzazi anapoteza usingizi wake kwa kile ambacho kwamba alichokiona. Anasimama usiku wa manane, anakimbia na wewe hospitalini, unakwenda kuhudumiwa. Wakati ule umepata tiba sahihi na ule moto umeshuka, mzazi ndiyo furaha yake, anarudi na wewe nyumbani. Mzazi alikuwa hayuko tayari mtoto wake apate maudhi ya aina yoyote, apate maumivu ya aina yoyote.
La tuhadithuhuma bighildatin au khushunatin, usijaribu kuzungumza na wazazi wako ikiwa unaonyesha una chuki, ikiwa unaonyesha ya kwamba hauko sawa na wazazi wako. Au rafi'i sautin, au ikawa unazungumza na mzazi wako lakini sauti yako ipo juu, sauti ya mzazi wako ipo chini. Na hii yote inakuja kwa sababu gani? Hii inakuja pindi pale mzee anapokuwa tayari nguvu zimetoweka, wewe ndo unamuangalia, wewe ndo unamlisha, wewe ndo unamhudumia. Unaona ya kwamba mzazi wako hastahiki kukurekebisha wala kukwambia maneno ya sawa, na akija juu mzazi kama yule unamwambia mimi nitaacha kukuhudumia, alafu tuangalie jinsi utakavyoteseka na nani ataweza kukusaidia wewe. Sasa mzazi akiyaona haya kwa mtoto wake anahofia hata yule mtoto akilifanya jambo ambalo sio la sawa, anaona nitakapomrekebisha kijana wangu atapoteza huduma kwangu mimi na mimi nitahangaika. Mzazi anayaridhia yale makosa ya mtoto wake. Haya ni makosa makubwa sisi vijana tunayafanya kwa wazazi wetu. Janibuhuma kullama yurithu dhajara, waepushe wazazi wako wawili na kila jambo ambalo kwamba ukilifanya litaonyesha umewakemea, umewakaripia wazazi wako wawili. Jitenge na kila jambo la kuwaudhi wazazi wawili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, fala taqul lahuma uffin, usijaribu kuwaambia wazazi wako wawili neno dogo la kuwaudhi, wala tanharuhuma, na wala usijaribu kuwakemea, yani kuwatolea ukali wazazi wako wawili. Hii ni Suratul Isra aya nambari 23. Takhayyari lkalimati latifata, chagua maneno ambayo ni ya upole wakati unazungumza na wazazi wako wawili. Walibarati ljamilata, na maelezo ambayo ni mazuri. Kama mzazi anahitaji maelezo ya kitu fulani, ndipo aelewe, umfahamishe kwa njia bora, umfahamishe kwa njia ambayo ni nzuri, haitoonyesha kumkemea wala kumjia juu yule mzazi wako. Walqaula alkarima, na uwe na maneno ambayo ni mazuri kwa mzazi wako. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wa qul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wawili maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo ya mapenzi, maneno ambayo yanaonyesha thamani kwa wao. Huyu ndiye Allah jalla fi ula anatupa amri tuzungumze vyema na wazazi wetu wawili. Hiyo ni Suratul Isra aya nambari 23. Qala rajulu li Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alisema mtu mmoja kumwambia Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inna li umman, hakika yangu mimi nipo na mama, balagha minha alkibaru, amefika hali ya utu uzima yule mama yangu, amekuwa ni mzee, amekuwa ni kikongwe. Annaha la taqdi hawaijaha illa wa dhahri laha matiyatun, hakika hana uwezo wa kufanya kazi zake mama yangu, na mgongo wangu mimi ndiyo kama kipando chake, nambeba, natoka naye nafanya hivi, ndiyo namsafisha anapokwenda kufanya haja zake, ndiyo namfulia, ndiyo nampikia, namfanyia kila kitu, na ndipo nambeba, namtembeza, namtoa aote jua, nambeba, namrudisha ndani. Huyu anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.
Fahal adaitu haqqaha, waonaje Amiri almu'minin, nitakuwa nimeitekeleza haki ya mzazi wangu? Nitakuwa nimeitekeleza haki ya mama yangu? Qala, akasema Umar, la, hapana, haujatekeleza haki ya mzazi wako. Liannaha kanat tasna'u bika dhalik, alikuwa akilifanya hilo wakati wewe ukiwa mdogo. Mimi na wewe tulipokuwa wadogo hatujitambui, hatujijui, hatuna uwezo wa kufanya lolote. Wazazi wetu ndio walikuwa wanatufanyia kila kitu. Ndio maana Umar anamkumbusha, anamwambia kwa kulifanya hilo bado hujaitekeleza haki ya mzazi wako, kwa sababu wewe ulipokuwa mdogo mzazi wako alikufanyia yote hayo. Wahiya tatamanna baqaaka, wakati huo akikufanyia anatamani upate umri mrefu, anatamani ukue, anatamani uje ujitegemee katika maisha yako. Wa anta tasna'uhu, na wewe tayari ashakuwa mzee, unayafanya hayo kwa mzazi wako. Wa anta tatamanna firaqaha, na wewe kwa wakati huu unatamani Allah aichukue roho yake mzazi yule, ili uweze kupata utulivu, uepukane na kero za mzazi wako. Na hii ndiyo hali halisi ilivyo leo. Mzazi yule ametufanyia kila kitu. Mzazi yule ameuza mashamba yake, mzazi yule ametumia fedha zake, mzazi yule amejinyima furaha katika maisha yake ili tu watoto wake waishi maisha yaliyokuwa bora, na akiwa anakuombea kila wakati uweze kupata umri mrefu, uje uwe na watoto, ili mzazi yule apate wajukuu. Lakini leo wazazi wetu wanapozeeka, sisi watoto wa leo tunaona ni kero kuwahudumia wale wazazi wawili. Wakati tunawahudumia, tunawalisha, tunawavisha, tunawasimamia kwa kila kitu, wakati ule unalifanya hilo jambo, unamuomba Allah aichukue roho yake, angalau na wewe upumzike na dhiki zake. Lakini Umar akamwambia huyu kijana, walakinnaka muhsinun, lakini wewe ni kijana mwema. Wallahu yuthibu alkathira, Allah analipa malipo makubwa na malipo mengi, ala alqalili, juu ya wale wachache ambao wanawafanyia wazazi wao mambo mazuri na mambo mema. Nenda kwenye kitabu Albirru Wassila Libni Aljawzi, ukurasa wa 40 utayapata maneno hayo. Ayuha alwaladu safihu, ewe mtoto ambaye ni mpumbavu, hal hinama kabira, pindi wazazi wako walipokuwa wazee, watu wazima, fahtaja ilaik, wakawa wanakuhitajia uwasaidie wazazi wako, ja'altahuma ahwana alashiyai alaik, umewafanya wazazi wako wawili ni kitu ambacho ni duni, hakina thamani kwako wewe kijana. Wakati wanakuhitaji unawafanya wazazi wako hawana thamani kwako wewe, ni watu duni mbele ya jamii. Kad amamta ghairahuma bilihsani, hakika umeamua kuwafanyia watu wengine wema kinyume na wazazi wako wawili. Kuna baadhi ya watu leo wako hivi, wanapeleka wema na ihsan na kutoa misaada kuwasaidia wazazi wa watu wengine, kuwasaidia marafiki zao, kuwasaidia wapenzi wao, kuwasaidia wake zao, ili hali wamewasahau wazazi wao. Waqabalta jamilahuma binnisyan, na ukaamua kuyakabili yale mazuri yao kwa kuyasahau. Yani wewe umeamua kuyasahau mazuri yao yote waliyokufanyia pindi ulipokuwa mdogo.
Shaka alaika amruhuma, mambo yao wazazi wawili kwako wewe yamekuwa ni mazito, imekuwa ni kama mzigo kwako wale wazazi wawili. Watulu umrihima, na imekuwa ni uzito wale wazazi wawili kwa kupewa kwao umri mrefu. Na ndio maana mpaka leo kuna nyumba za wazee, mpaka Afrika zipo pia, ya kwamba yule mzee anapokuwa amezeeka umri ambao kwamba hawezi kujifanyia lolote, anahitaji kufuliwa, anahitaji kusafishwa anapokwenda haja, anahitaji kuhudumiwa na kuangaliwa vizuri zaidi. Mtoto anaona kwenye umri huu ndiyo umri wa kumpeleka kwenye nyumba za wazee, aende akatesekee huko, afe katika mazingira hayo, yeye mshenzi akae na mke wake na wanawe kwa raha na furaha, lakini wazazi wake wanahangaika na kuteseka. Ama alimta anna man barra biwalidayhi barra bihi banuhu, je, hivi haufahamu, hivi haujui yule ambaye mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili, kadhalika watoto wake nao watakuja kumfanyia wema? Waman aqahuma aquhu, na yule ambaye atawakosea heshima na adabu wazazi wake wawili, kadhalika watoto wake watakuja kumkosea heshima na adabu. Wakati mmoja rafiki yangu mmoja ananipa kisa cha jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya poti, anafanya Kilindini Mombasa kule. Amebakiwa na mzazi mmoja tu wa kiume, lakini yule mzazi umri umekwenda kiasi cha kwamba akili yake imeanza kama kutoweka. Alichoamua kumfanyia mzazi wake ni kumtenganisha baina ya yeye na familia yake. Vipi? Katika nyumba aliyokuwa nayo ambayo ameijenga, aliamua kujenga kibanda ambacho akamuweka mzazi wake kule na akawa anamfungia, ni kama mtu ambaye yuko jela, anapewa chakula kule, vile vyombo ambavyo anavyotumia mzazi wake, wanawe kadhalika na mke wake, na yeye hawezi kuvitumia kwa sababu hivi ni vya mtu ambaye kwamba amekosa thamani kwenye maisha yake. Sasa yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, wakati mtoto wake mdogo ana umri kama wa miaka 10, amejitayarisha, anatakiwa aingie kwenye gari la baba yake ampeleke shule na baba aendelee kwenda kazini. Yule mtoto akiwa yuko kwenye gari, yuko na baba yake, akamuuliza baba yake, hivi baba, yule ambaye yuko kule sehemu ya store ni baba yako mzazi? Mtoto mdogo huyo ambaye umri wake ni mdogo anamuuliza, yule ni baba yako? Akamwambia ndiyo, yule ni baba yangu aliyekuzaa kabisa, ndiyo ni babu yangu. Asema ndiyo. Basi mimi nakwambia kitu kimoja mzazi, kama unavyomfanyia yule babu yangu ambaye ni baba yako wewe, na wewe ukifika umri kama yeye, kile chumba na kilinda na kihifadhi, nitakuja kukuweka wewe. Mtoto mdogo huyo shekhe. Baba aligeuza gari pale pale aliposikia maneno mazito ya mtoto wake, akaenda kumfungulia, akamtoa, akamweka kwenye rumu nzuri karibu na familia yake, na ikawa anamhudumia kama kawaida. Ndiyo hapa nasema ya kwamba hivi haufahamu ya kwamba ukimfanyia wema mzazi wako, ukiwafanyia wema wazazi wako, watoto wako watakuja kukufanyia wema wakati wewe uko mzee. Lakini wazazi wale ukiwa ni mtovu wa heshima na adabu kwao, kumbuka na wao watoto watakuja kulipa kile ulichowafanyia wale wazazi wako.
Walaisa takunu muhtajan ila birri abnaik, kumbuka wakati huo na wewe unahitaji msaada, unahitaji kuhudumiwa, unahitaji kufanyiwa wema na wale watoto wako. Wasaufa yafaluna ma'ak, na huenda wakakufanyia wewe baba yao kama faalta ma'a walidaik, kama ulivyowafanyia wazazi wako wawili. Wa kama tadinu we tudan, kama unavyokopesha na wewe utalipwa vile vile. Waljazau min jinsi la amal, na malipo ni kutokamana na ile kazi ulivyoifanya, utalipwa kama ulivyoifanya kazi ile. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ma min dhanbin ajdaru, hakuna dhambi ambayo ni bora zaidi, hakuna dhambi ambayo ni nzuri zaidi, ayuajila Allahu li sahibihi aluqubata fi dunya, kama dhambi ambayo Mwenyezi Mungu ataamua kumtangulizia aliyefanya jambo lile adhabu yake katika hii dunia, maa ma yadakhiruhu lahu, pamoja na kumwekea akiba ya adhabu ile fil akhirati, katika siku ya mwisho. Minal baghi, kutokamana na kama kudhulumu, wa qati'ati rahimi, na kukata uzao. Hakuna dhambi ambayo ni nzuri zaidi, hakuna dhambi ambayo ni bora zaidi kama dhambi ambayo utakayoifanya Allah akaamua kukuletea adhabu ya dhambi hiyo ukiwa bado hai katika ulimwengu na dunia hii, pamoja na kukuwekea akiba ya adhabu hiyo siku ya mwisho, kama dhambi ya kudhulumu na dhambi ya kukata uzao. Lakini leo kuna watu tuko nao ndani ya msikiti, hawazungumzi na wazazi wao, Sheikh. Wamewatenga wazazi wao, hawawahudumii wazazi wao, wanawaona kama vinyesi, wanawaona ni watu ambao hawana thamani mbele ya uso wao. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2511. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5704. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kwa mara nyingine, thalathatun, watu watatu, la yadkhuluna aljannata, hawaingii peponi. Watu watatu Mtume anasema hawawezi kuipata pepo ya Allah jalla fi ula. Wa kwanza akamtaja akasema, al-aaqu liwalidaihi, ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kugombana na kuteta na wazazi wake wawili. Yoyote ambaye ana sifa ya kugombana na kuteta na wazazi wake wawili hana pepo mbele ya Allah jalla fi ula. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wadayuthu, na lile jitu ambalo halina wivu kwa mkewe. Kuna baadhi ya watu hawana wivu kwa wake zao, na hii kutokuwa na wivu kwa wake zetu inasababisha maafa na madhara katika nyumba zetu na familia zetu. Wakati mmoja kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake chanda na pete. Rafiki huyu ikawa anafika sana nyumbani, kinapikwa chakula, wanacheka, wanakula. Lakini yule mwenye nyumba yeye ni dereva, ni mtu wa masafa, Sudani, Kongo. Sasa yule rafiki yake Huwa anakuja pale nyumbani yeye akiwa amesafiri. Habari akapewa yule bwana, hivi una habari yule rafiki yako yule ambaye ni chanda na pete kwako wewe, huwa ukisafiri anakuja pale nyumbani? Akasema yule ni rafiki yangu bwana, hana matatizo yoyote bwana, mimi ni yeye na yeye ni mimi, hakuna shida bwana. Haya shekhe, endelea juu ya urafiki wako na rafiki yako. Watu walipoambiwa yale maneno wakaamua kukaa kimya sasa, wakaangalia picha na movie inavyofanya nini, inavyoendelea. Shekhe, jamaa anakuja kama kawaida, anapewa chakula anakula, watu wacheka humo ndani, mara jisaa zima watu hawacheki, akijulikani kinachoendelea ni nini. Yaani wewe chui ukamweke na mbuzi, aingia akilini kweli? Basi mwana, huo ndio ukawa mchezo wa kuendelea. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akawajalia wakaingia kwenye Ramadhani. Walipoingia kwenye Ramadhani, washamaliza kufuturu shekhe, wamemaliza kula futari yao. Walikuwa na mtoto wao mchanga pale, alikuwa amelala. Mke akamwambia mumewe, naomba wende ukamlaze chumbani huyu mtoto. We kama mume utakataa? Si ndio mapenzi yenyewe hayo? Mume akambeba mwanawe akaingia naye chumbani. Kawaida ya mtoto unapomlaza kwenye kitanda, wakati mwingine ufanya nini? Ufanya kama kushtuka, kisha lazima umgonge gonge kidogo kidogo. Ukishamwona akafumba macho katulia, ndo wanyapa nyapa kidogo atoka, si ndio? Lakini mke akamwambia weka mlaze, mimi naenda kuoga. Akamwambia sawa mke wangu, hakuna shida. Jamaa akamlaza mtoto wake, akitoka yeye si ajua mke wake yuko wapi, yuko bafuni. Jamaa akakaa pale pale kwenye mkeka apunga upepo mwenyewe, kumbe ajui wajinga ndo waliwao. Shekhe amekaa pale asikia kimya, mbona huku bafuni maji hayamwagiki na huyo ameniambia enda kuoga, isijekuwa binti wa watu kaanguka chooni, mimi sina habari. Si ndio pale jamaa anakwenda shekhe, akifika pale akifungua mlango, si ajua ni mke wake, alichonacho mke wake si anakijua. Akafungua mlango, akifanya hivi watu wako kazini shekhe. Kumbe kuna jamaa akaingizwa kwa mlango wa nyuma anakula vitu bafuni. Subhana al-Malik al-Quddus. Akifanya hivi ni rafiki yake chanda na pete. Jamaa alikuwa amechukua livu Ramadhani, hatupati nafasi bana, njoo bafuni tumalize mchezo wetu shekhe. Jamaa ndio mbio aingia ndani, aenda chukua kisu kile. Akitoka akadakwa, akashikwa, akaambiwa tulikwambia, lakini ukatuambia rafiki yako yeye ni wewe na wewe ni yeye, basi ni yeye akufanyia yako kule bafuni, muache, wataka kwenda jela wewe. Sasa mtu ambaye hana wivu kwa mke wake, haya ndiyo madhara shekhe. Hata kama ni ndugu yako wa damu, mumetoka tumbo hili moja shekhe, eti waenda kazini wamwacha na mkeo ndani ya nini, ya nyumba, shemeji yake. Shemeji yake hakuna tatizo. Hivyo wajua Mtume anamzungumzia vipi shemeji? Mtume anasema alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo kwa mkeo. Sisemi mengi. Wadayuthu, mtu wa pili ambaye ni wa motoni ni yule ambaye halina wivu kwa mkewe. Na mtu wa tatu, warajilatu minan nisai, na wale wanawake ambao ni majike dume. Kuna baadhi ya wanawake wanaishi maisha yao kama dume jinsi lilivyo, linavaa masuruale, muonekano wake ni wa kiume, mpaka marafiki zake ni wanaume. Yaani ukimwangalia vitu anavyovifanya ni vya kiumeume tu. Hata akitajua habari ya ndoa anakuuliza hivi, ukiangalia kuna mtu wa kuolewa hapa? Mimi ndio nataka kuoa, sio mimi kuolewa.
Yani tayari yeye amejiaminishia ya kwamba Allah, ulifanya makosa kuniumba mimi mwanamke, nilitaka uniumbe mwanamume. Sasa yule ambaye ni jike dume pia anakwenda jikoni mbele ya Allah jalla fi'ala. Hadithi imepokewa na An-Nasa'i kwa nambari 2562. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1397. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, lamma qasat qulubul abnai, pindi nyoyo za watoto zilipokwenda kuwa ngumu na susuwavu, asbahna nara fi shawari'ina, tumepambaukiwa leo tunashuhudia na kuona katika mabarabara yetu, man yasubu abahu wa yashtumu, tunamuona yule ambaye anamtolea maneno machafu baba yake na kumtukana, bianwa'i sibabi wa shatmi, aina mbalimbali ya maneno machafu na matusi mbalimbali. Fakullu baitin min buyuti almuslimina alyawma dakhaltahu, kwani kila nyumba miongoni mwa nyumba za Waislamu ambazo utaziingia leo, tasma'u ahaditha min aluquqi, unakwenda kusikia hadithi za kugombana na wazazi wawili. Kila nyumba utakayoingia leo, lazima mzazi ana shauku ya kukueleza utovu wa heshima na adabu wa watoto wao. Wa hadha laysa min dinina, na hili jambo halipo katika dini yetu. Fanahnu umirna bibirri alwalidaini, sisi tumeamrishwa tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Hakama wa amara, ametoa amri na amepitisha Allah jalla fi ula hukumu yake juu ya kwamba usiabudu chochote isipokuwa Allah jalla fi ula. Baada ya hapo tu, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Angalia, amri ya kwanza ni ibada, kumpwekesha Allah jalla fi ula. Baada ya pale tu Allah amefuatisha wazazi wawili tuwafanyie wema. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 23. Wakad ja'ala Allahu albirra bilwalidaini, na hakika Allah amejalia pindi unapowafanyia wema wazazi wako wawili, baban lilfawzi biridahu jalla wa ala, ni mlango wa kufaulu kupata radhi za Allah jalla fi ula. Wakati ule unapowafanyia wema wazazi wako wawili ni mlango wa kufaulu kupata radhi na kuridhiwa na nani? Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ridha rabbi, radhi za Mola wako, radhi za Allah jalla fi ula, fi ridha alwalidaini, zipo katika radhi za wazazi wawili. Yaani wakati ule baba na mama wanapokuridhia, wanapokukubalia yale unayoyafanya ni sahihi, wakawa na tabasamu, wakawa na furaha juu yako, wakakukubali kama wewe ni mtoto wao, wallahi wakati ule Allah anafurahi na anakupa radhi zake kwako. Wasakhatuhu fi sakhatihima, na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili unapowakasirisha. Wazazi wawili wakikasirika juu yako wewe, Fahamu ya kwamba una hasira za Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1899. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3507. Wa birrul walidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili, min ahabbil a'mali ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa afdaliha ba'da salah, na ndiyo amali bora baada ya sala. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahaba wake, ayul a'mali ahabu ila Allah ya Rasul Allah, ni ipi amali ambayo ni bora na inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula? Qala, akasema Mtume, as-salatu ala waqtiha, ni pindi unapoitekeleza ibada ya swala kwa wakati wake. Na hapa ndio tunafeli wengi sana, badala kutekeleza ibada ya swala katika wakati aliyotupangia Allah, leo sisi ndio tunampangia wakati Allah wa kuitekeleza ibada yake. Labda nikwambie kitu ndugu yangu, unapoamua kuitekeleza ibada ya sala kwa wakati wake, unamfurahisha Allah na ufahamu ya kwamba haumzidishii Allah kwenye ufalme wake chochote wakati unaitekeleza ibada ipasavyo. Na wakati ukiamua kuiacha swala kuiswali kwa wakati wake, fahamu humpunguzii Allah chochote katika ufalme wake. Shida ni mimi na wewe ambao tunampangia Allah wakati kwenye ibada ya nini? Ya sala. Qala thumma ayu, akasema huyu sahaba, kisha ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ala? Qala birrul walidain, akasema baada ya swala hiyo ni amali ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala thumma ayu, akasema kisha ni amali gani nyingine? Qala, akasema Mtume, aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah jalla fi ula. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2782. Muslim kaipokea kwa nambari 85. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwenye kitabu hicho, ni hadithi nambari 1. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fabirru alwalidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, muqaddamun hatta ala aljihad fi sabilillah, imeitangulia au imetangulizwa jihadi ambayo ni ya kupigana katika njia ya Allah jalla fi ula. Ma yadullu ala idami haqqi alwalidain, huu ni mwongozo na dalili tunaonyeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba haki ya wazazi wawili ni bora zaidi kuliko jihad. Wayuakidu hadha, na inatilia nguvu na mkazo jambo hili, anna rajulan, sikiliza maneno haya, hakika ya mtu mmoja, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mpaka kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, fastaadhanahu fil jihadi, akamuomba ruhusa ya kwenda kupigana jihadi. Yani wakati huo watu wanatoka wanakwenda kwenye jihadi, na tunafahamu ubora wake. Ukifa wewe ni shahidi moja kwa moja, uoshwi wala usaliwi, wewe ni peponi. Anakuja anamuomba Mtume, ya Rasulullah, nahitaji kwenda kwenye jihadi. Faqala, Mtume akasema kumwambia huyu mtu, ahayun walidak, je, wazazi wako wawili wako hai? Qala naam, akasema ndio, wazazi wangu wawili wako hai ya Rasulullah. Qala, akasema Mtume, fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi kwao, Maana yake usiende kwenye jihad, nenda jihadi iko nyumbani katika wazazi wako wawili. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5972, Muslim kaipokea kwa nambari 2549. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari kwenye kitabu hicho 15. Waljihadu fil walidaini wa birruhuma, na kupigana jihadi kwa wazazi wako wawili na kuwafanyia wema, yakunu bikhidmatihima, kwanza inakuwa ni kwa kuwahudumia, walinfaki alaihima, na kuwalisha na kuwavisha na kuweka wazazi wako wawili kwenye makazi yaliyokuwa bora, wa taatihima fil ma'ruf, na kuwatii wazazi wako wawili katika yale mema ya kumridhisha Allah jalla fi ula, wa mukhatabatihima biadabin wa lutfin, na kuzungumza na wazazi wako wawili kwa adabu, kwa heshima na kwa upole, wa ihsani suhbatihima, na kuishi nao kwa wema wazazi wako wawili, wa qada'i hawaijihima, na kutekeleza haja zao ambazo wanazihitaji kwao kama wewe mtoto wao. Faqada'uha muqaddamun ala qada'i hawaiji al-abna'i wazawjati wal-asdiqa, kuwatekelezea haja wazazi wawili zinatangulizwa kwanza kuliko kumtekelezea haja yake mkeo, wanao na marafiki zako. Leo ni wangapi tuna wazazi wawili wamelala njaa, wanakuvutia simu, kijana wetu leo hatuna kitu, tunalala njaa, tuokoe wazazi wako. Lakini wewe unamwambia baba, wallahi sina kitu mfukoni, wakati kule wanao wanakula, mke wako anakula, lakini wazazi wako hutaki kujua wanalala njaa. Mzazi ambaye alikuwa kama hakuna chakula ndani ya nyumba, anaenda kwa jirani, anakwenda kukuombea chakula cha kukutosha wewe. Yeye na mke wake wanalala njaa wakiwa na furaha kwa sababu mtoto ameshiba. Lakini swali liko hapa, je, sasa hivi mimi na wewe tunapambana wazazi wetu wasilale njaa? Tunapambana wazazi wetu wasikose furaha? Tunapambana kupata radhi za wazazi wawili, kwa sababu katika hali ya uzee na utu uzima, hapa ndipo panapatikaniwa ihsan, na hapa ndio kuna mlango wa pepo. Ndugu zangu katika imani, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi wala tanharhuma. Angalia, Allah ili jambo amelihusisha katika uzee, wote wawili au mmoja wanapofika kwenye hali ya utu uzima, usijaribu kuwaambia wazazi wako uf, neno dogo la kuwaudhi au kuwatolea ukali na kuwakemea wazazi wawili. Ni wangapi tumewapiga wazazi wetu? Ni wangapi tumewatukana wazazi wetu? Ni wangapi tumewatolea maneno machafu wazazi wetu? Mtu anamwambia baba yake, wewe baba, kwa nini hukutaka kunishauri kama mimi nataka kuzaliwa kwenye familia hii ya kimaskini mpaka umekwenda kunizaa? Ngoja na wewe kabla hujamzaa mwanao aje atake ushauri kwako kama anataka kuzaliwa na wewe. Hii ndiyo hali ambayo tupo nayo kwenye majumba yetu. Wazazi wamedharauliwa, wazazi hawana thamani katika maisha yetu. Mtu yuko radhi baada ya kupata kazi, na alikuwa anaishi na baba na mama kwenye nyumba, anachokitafuta baba ndicho anachokula, lakini baada ya kupata kazi tu anaona wazazi wake hawana thamani katika uso wake, anamwambia baba, Nimekuwa mwanao, nahitaji kwenda kujitegemea. Anahama na baba anamkubalia, akiona mwanawe mashaallah amejitambua, amejijua. Kumbe kijana anatengeneza jambo la kumkimbia mzazi wake. Kijana anatengeneza jambo la kuwatenga wazazi wake, kwa sababu akiwa na kazi ndani ya nyumba atakuwa hana upenyo wa kutokea. Mzazi leo amekosa, mwanangu we, leo mambo yangu mabaya, vipi uko, asemaje? Kama kipo itabidi afanye nini? Awajibike. Lakini ikiwa yuko mbali na yeye, ndiyo pale akimpigia simu anamwambia baba, sina chochote, lakini mfukoni anayasema hayo yuko na 10,000. Subhana al-Malik al-Quddus. Ndugu zangu katika imani, swala yako unayoiswali hii, kama hakuna jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, wewe jihesabu anta finnar, wewe ni motoni tu. Swala yako unayoiswali, kama una uwezo huangalii na kuwahudumia wazazi wako wawili, anta finnar, wewe motoni. Haya si yangu, ni ya nani? Ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema watu watatu hawaingii wapi? Peponi. Wa kwanza akamtaja ni yupi? Yule ambaye atakuwa ni mwenye kuteta na kugombana na wazazi wake wawili. Ikhwata liman, ihtiqaru lwalidain, kuwadharau wazazi wawili ni sehemu ya mtu aliyeghafilika, ni sehemu ya mtu aliyejisahau katika dunia hii. Bado hutuba yangu inaendelea. Allah atupe afya na wakati, tutakuja kuitekeleza tena hutuba hii ili tuweze kuikamilisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.